Oh, niambie mwanangu.
Kama kawaida.
Kama kawaida vipi?
Leo tunaita pila nini?
Leo inaitwa pila makande ile.
Formation yake inakuwaje?
Formation yake si kama vile ulivyoiona. Azizi kila siku anawafundisha watu magoli jinsi ya kufunga, na leo kama angefunga ule mpira ambaye alouchopu, naona hii nchi ingekuwa kuna balaa leo. Maana ile goli lingekuwa hatari. Lakini ile goli lingine alofunga ni goli zuri, tunashukuru Mungu, tuna focus mechi za mbele.
Spidi ya Yanga kwa mnavyoenda, unahisi ni swala la muda kuweza kurudisha ubingwa wenu Jangwani?
Swala mimi hata siku ile ulivyonyoji nilikwambia sisi mechi ambayo ilikuwa ngumu, mechi ambayo na nani Azam siku ile. Ile ndio ilikuwa mechi ya kwetu, ndio ilikuwa ngumu. Kwa hiyo hizi mechi zingine zinakuja kama bonus tu, inabidi ucheze. Lakini kama ingekuwa hivyo saizi tungekuwa tumekaa sehemu nyingine. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, wao wakitoa sisi tunaweka, wao wakitoa sisi tunaweka, kila mtu ashinde mechi zake.
Wenzenu jana wameshinda goli nyingi tu dhidi ya Singida, mchezo ambao ulikuwa unaonekana nje ya uwanja utakuwa mgumu, lakini hatimaye tumeona Singida amepigwa mpira mwingi. Mashabiki wa kitamba wakisema kwamba goli la Sakho ndio goli bora la msimu. Wewe unakubaliana
Wale kuongea kawaida yao. Magoli kama yale Mayele kafunga mara mbili. Kafunga na Biashara, kafunga na Azam Chamanzi. Kwa hiyo mimi kuongea wale jambo la kawaida, tuache waongee. Tunataka tuone mpaka mwezi wa 5 bingwa ni nani. Kama kawaida yangu mwezi wa 5 mahesabu yani mpaka mwezi wa 5 tutaona bingwa ni nani.
mpaka mahesabu hayo?
Pointi 6 hizo hizo tunakoma nazo pointi 6. Mwezi wa 4 inshallah Mwenyezi Mungu akituweka ana pointi 3 zangu. Kwa hiyo zinakuwa 9, tunatangaza ubingwa mapema.
Mkitoka hapa mnaelekea kwenye michuano ya kimataifa. Performance ya kikosi umeiona. Unahisi nini hasa ambacho mtaenda kukifanya kwenye michuano hiyo mikubwa ikiwa mmefuzu katika hatua ya makundi na mnaanzia ugenini kule Tunis ambapo amezaliwa kocha wenu Nasreddine Nabi?
Mashindano ya kimataifa siku zote yanakuwa magumu, sio kama mashindano ya kwenye ligi kuu. Kwa hiyo mwalimu mwenyewe ataona mfumo ambao atakaotumia katika mashindano ya kimataifa. Tuta mechi na itakuwa ni ngumu, hakuna mechi rahisi siku zote. Hata ucheze na Ndanda, ucheze na nani, mechi itakuwa ni ngumu. Na hasa tunaenda ugenini kwenye mashindano ya kimataifa, na Yanga akiwa ugenini ndio anakuwa ni bora zaidi. Kwa hiyo tunashukuru Mungu mechi hii imeisha tarehe 12 ambayo itakuwa ni siku ya Jumapili na hisi ndio Yanga anaanza kampeni ya mashindano ya kimataifa. Inshallah sisi kama mashabiki tunawaombea dua huko walipo wanapoenda, pate pointi 3 au amna tukipata pointi 1 sio mbaya. Mechi ijayo TP Mazembe anakuja hapa tuchukue pointi 3, tunaangalia mechi ambazo zinazokuja mbele.
Mechi za kimataifa zinakuwa za aina yake. Tumeona utofauti. Mashabiki wa Simba kuna kitu ambacho wanakifanyaga, wanajaza sana uwanja na kuwapa morali kubwa sana wachezaji na kupata matokeo. Nyie mashabiki wa Yanga mmejiandaa kwa ajili ya michuano ya kimataifa?
Kwanza kama sisi mashabiki wa Yanga tumejiandaa kutoka mashindano ya kimataifa, na tunaomba uongozi waweke viingilio cheap ili watu waweze kujaa katika mashindano ya kimataifa. Mashindano kama wanavyosema ni magumu sana. Kwa hiyo tunaomba uongozi kutoka kwa rais wetu engineer aweke viingilio chipu ili tuweze kujaza uwanja, ili tuweze kuwapa company, kwa sababu mshabiki ni mchezaji wa 12 kama tunavyosema siku zote, mshabiki ni mchezaji wa 12. Kwa hiyo tunaomba Mungu waweke viingilio chipu ili tuanze nani.
Jana Ahmed amesema kwamba wamempiga mtu na dada yake.
Ahmed, mimi kwanza yule ni swaiba wangu, ni rafiki yangu, nakutana naye sana katika nyumba za ibada. Ni ndugu yangu na Muislamu mwenzangu, nakutana naye sana katika nyumba za ibada. Yule kaongea vile kama yeye jinsi ni maono yake. Kwa hiyo mimi siwezi kuongelea kitu. Mimi naongelea ni mpira. Hapa mimi nacheza na Namungo, sio Simba. Kwa hiyo tunashukuru Mungu sisi tumepata pointi 3, tuna focus mechi za mbele ambazo zinazokuja.
Haina noma.
Asante.